Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Promover TV, karibu sana. Ni ripoti ya mwezi wa tatu, mwezi March 2025, lakini pia ni salamu za mwezi April au mwezi wa 4 2025. Kwanza kabisa, majina yangu mimi naitwa Eric Audax, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera anayehakikisha picha pamoja na sauti ni David Robert. Na karibu sana katika ripoti hii. Tukianza na shukurani, asante kwa mwezi wa tatu, wakati Jacktan Msafiri akileta ripoti ya mwezi wa pili mwishoni kule na kukaribisha mwezi wa tatu, tulikuwa na subscriber 178,800. Familia imekuwa ndani ya muda huu mpaka leo ambapo nazungumza na wewe. Familia ya Promover TV imepata watu takriban 182,200. Familia inakuwa sana, lakini kama wewe hujasubscribe ni nafasi nyingine kubwa ya kuweza kusubscribe na kuongeza familia ya Promover TV kuweza kukua kiroho, kusikiliza shuhuda, kusikiliza mahubiri, mafundisho na neno la Mungu ili uweze kukua kila siku na kuweza kuelewa wachungaji walitoka wapi, wito wao, shuhuda za kukujenga na kuweza kujua mapito mbalimbali ya watu walivyoweza kuokoka na walivyoitwa na Kristo Yesu na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukashare pia kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kujiunga na familia yetu ya Promover TV na ikawa ni jambo kubwa na la pekee. Kwa hiyo tukushukuru wewe ambaye umesubscribe, tukushukuru wewe ambaye umekuwa mwanafamilia, na familia yetu sasa ina watu 182,200 na watu ambao wako hapo, na natumai kabisa mwezi huu wa 4 tutaenda kufikisha familia ya watu 200,000 hata na point hapo, na Mungu akubariki sana. Hii ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya. Lakini jambo la pili, kwenye Promover TV tulizindua kampeni ya kujenga makanisa kama unakumbuka, lakini wewe ambaye ni mgeni nitakwambia kampeni hii ya kujenga makanisa ni kampeni endelevu. Ni kampeni ambayo inaendelea na inaendelea na inaendelea mpaka unyakuo utakapokuja ndio ambapo itakoma. Lakini hii kampeni imelenga vitu vingi. Tunapokea simu mbalimbali na nipate fursa hapa ya kukuelewesha kidogo kwamba hii ni kampeni ambayo tuna timu kwetu Promover TV ambayo tunaenda tunapata ripoti za makanisa mbalimbali, alafu tunaenda kuyatembelea yale makanisa, tunaangalia kwanza kuwe na jitihada. Jambo la kwanza, umeitwa na Mungu ni kweli, lakini umefika eneo lako ambalo Bwana amekuitia. Lakini cha pili, umeweka jitihada gani za kukuwezesha? Hata watu tukisema kwa tumeenda kanisa moja limekuwa hivi na hivi na hivi, tumelisupport, basi kuwepo na matokeo. Hii ni kwa wale wachungaji ambao wanatupigia simu kwenda kusupport makanisa yao. Lakini jambo la pili, kwa wewe ambaye unatazama, wewe unawiwa kufanya kazi ya Mungu, unawiwa kujenga kanisa, unawiwa kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, hii inakuhusu sana. Nitakutajia namba zetu ambazo unaweza kusupport kampeni hii na ikafanya vizuri sana na kwenda sehemu mbalimbali. Hii tunategemea sadaka yako. Hatuwezi kuita ni mchango, lakini tunaita sadaka. Hii ni sadaka yako na ni sadaka ambayo ni maalum kwa ajili ya kujenga makanisa. Kujenga makanisa kwa maana gani? Tunaweza tukajenga majengo, lakini pia kunaweza kutokea ukarabati, kunaweza kukawa na upungufu wa viti, kunaweza kukawa na upungufu katika vyombo, kunaweza kukawa na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, kanisa limejengwa, limekamilika, kuna viti, kuna kila kitu, lakini hakuna umeme. Na nyenzo muhimu sana kanisani, pasipokuwa na umeme, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote kuhakikisha mwili wa Kristo haupungukiwi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa nambari 0762 841734. Hiyo ndio namba maalum kwa ajili ya kupokea sadaka za Jenga Makanisa, na hapo inapita, unaweza kuiona namba hii ni maalum sana, 0762841734. Hiyo ndio namba maalum kwa ajili ya kujenga makanisa. Niirudie tena kwa utaratibu, kwa mtu ambaye anasikiliza aweze kuelewa vizuri na majina ambayo yamesajiliwa katika namba hiyo, 0762841734. Majina ambayo yamesajiliwa katika namba hiyo ni Jacktan Arbogast Msafiri. Ukipata namba hiyo unaweza kupiga kuweza kuuliza utaratibu wa kuweza kuchangia, lakini pia kama hauna fedha katika simu yako unaweza ukapata utaratibu wa kuweka benki, kwa sababu kuna account pia na vitu vingi, na yote yanawezekana na unaweza ukafanikisha katika kujenga makanisa. Na ripoti ya kujenga makanisa kwa mwezi huu uliopita, mwezi wa tatu, kiukweli haijafurahisha. Haijafurahisha na tumepata ugumu kweli kweli, kwa sababu tumekwenda makanisa kama 6 hivi ndani ya mwezi wa tatu, na kuna makanisa mengine nitakutajia yako matatu kule, ripoti zake utazipata, lakini ripoti ya fedha imekuwa ndogo sana. Msikilizaji na mtazamaji, tumeweza kupata kiasi cha shilingi 100,000. Ni kiasi ambacho ni kidogo, na tukajibana kuweza kufika katika hayo maeneo, lakini tujitahidi kuweza kufanya kazi ya Mungu iweze kwenda mbele, na hapo ndipo kwenye baraka zako. Unaweza ukawa hujaitwa kuwa mchungaji, hujaitwa kuwa mwinjilisti, hujaitwa sehemu yoyote, lakini umeitwa kwa ajili ya kusapoti mwili wa Kristo kwa fedha yako, kwa gharama yako, kwa chochote. Inaweza ikawa shilingi 100, isukume tu kwa Bwana. Inaweza ikawa 200, 1,000, 100,000, milioni na zaidi ya hapo. Unaweza ukaguswa ukasema, jamani, mchungaji mmoja nataka mimi nijenge kanisa zima peke yangu. Haizuiliwi, tutakukaribisha na tutaweza kwenda popote, kama ni site yoyote ile ambayo umeguswa, na mwili wa Kristo utakuwa ukipata heshima. Na baadhi ya makanisa ambayo tumeweza kuyatembelea kwa mwezi wa tatu ni tulianzia kule wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, na tuliweza kufika kanisa la mchungaji Kutuba, Kenzeki Kutuba, kanisa la Baptist kule Kahama. Lakini pia tulienda kanisa la Baptist kwa mchungaji Chacha kule Kahama, na tulienda pia kanisa la Baptist kwa mchungaji Msema Kweli. Hawa ni watumishi ambao tuliwahi kufanya nao kazi kule nyuma, unakumbuka, na Mungu akubariki sana kwa support yako. Umeyaona maendeleo na umeweza kuelewa kadri sadaka yako unavyoitoa ndivyo ambavyo inafanya jambo katika kukuza mwili wa Kristo na kanisa kuendelea. Lakini tumeenda kanisa la Baptist kwa mchungaji Elius Kulwa kule Kahama, na uliweza kuona report. Lakini pia tumefika kanisa la Hofan kwa mchungaji Paul. Hii yote ukiangalia, nimekuambia kile ambacho tumekipata kwa mwezi wa tatu kimekuwa kidogo, kwa sababu tumeenda makanisa haya yote, kuna usafiri, kuna chakula, kuna usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama timu, na vitu vingi ambavyo vinaweza kufanyika humo. Lakini pia kuna kusupport kanisa, kipindi kukamilika cha kujenga makanisa ukikiona na nini, kuna gharama nyingi sana, na hizi zote zinategemea hapa katika huu mfuko wa kujenga makanisa. Kwa hiyo tumemaliza ile kule wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga kwa kutembelea hayo makanisa. Ni takriban makanisa matano ambayo tumeweza kuyatembelea. Lakini pia tumefika makanisa mapya matatu ndani ya mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi wa tatu, ambapo kuna kanisa ambalo liko mkoani Pwani, utapata ripoti yake hivi karibuni. Lakini pia kuna kanisa ambalo liko mkoani Kagera, utapata ripoti yake hivi karibuni, na kanisa liloko mkoa wa Morogoro Na haya yote ni ndani ya nchi ya Tanzania. Ripoti tutaiweka vizuri katika vipindi vyetu vijavyo, utaweza kuziona hizi ripoti za haya makanisa matatu mapya ambayo tumeweza kuyatembelea. Kwa hiyo ni kusihi sana kwa pendo la Kristo kwamba support ujenzi wa makanisa kwa nambari 0762841734. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, basi anza na alama ya kujumlisha 255 762 841 734. Majina ni Jacktan Arbogast Msafiri. Ukiona hayo majina, la tatu linaweza hapa, la pili katikati hapo linaweza likakuchanganya, lakini ukiona Jacktan Msafiri ujue sadaka yako imefika Promover TV na imefika kabisa kwa ajili ya kujenga makanisa. Mungu akubariki sana kwa ripoti hii ya kujenga makanisa ambayo tumeweza kukueleza. Kwa mwezi wa tatu tumeweza kufika makanisa hayo na makanisa mapya, na ripoti yake itakuja. Lakini jambo jingine ambalo tunalo na katika familia yetu ya Promover TV, tuna marafiki ambao wana support huduma yetu. Kuna watu ambao wanatushika mkono na kutufanya tusogee, na hawa ni watu ambao tumewapa jina au wapo wanatambulika kama Promover Supporters. Wanatushika mkono na wanatusogeza. Nimekwambia kuna mambo ya usafiri, kuna mtu ana ushuhuda, kuna mambo ya malazi pahali ambapo tunaenda kwa ajili ya ushuhuda, kuna chakula mahali ambapo tunaenda kwa ajili ya ushuhuda, kuna mambo mengi madogo madogo ya hapa na pale, kama bando. Kipindi hiki kukufikia kinahitaji internet na internet ni gharama, na yenyewe pia tunapata hayo yote. Na katika supporters ambao kwa mwezi uliopita, mwezi wa tatu, tumeweza kupata kiasi cha shilingi 367,000 na senti sifuri. 103,067. Mungu awabariki sana. Na wewe pia ambaye unatamani kuwa mmoja kati ya supporters wa kila mwezi kwa ajili ya kusupport Promover TV, unakaribishwa. Na mimi nikutajie namba tu hizi, unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi kwamba nahitaji kuwa mwanafamilia kwa ajili ya kusupport huduma ya Promover TV, na namba ni 0784 074462, 0784 074462. Hiyo ni namba ya kwanza, ni Airtel Tanzania. Lakini pia namba ya pili ni 0766 29 43 35. Hiyo ni namba ya pili ambayo unaweza kujiunga na hawa Promover Supporters. Sadaka yako yoyote ile ambayo inaweza kutusupport kwa mwezi mzima kufanya shughuli za hapa na pale na vitu vingine vingi. Lakini namba ya Kenya ni 0113844735. Nirudie tena, namba ya Kenya ni 0113844735. Unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Na hizi namba za Tanzania unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 784 074 462, hiyo ya Airtel, ama alama ya kujumlisha 255 766 294335. Hizo zote unaweza ukatuma sadaka yako humo na ukatutumia tu ujumbe mfupi kwamba jamani, hii ni kwa ajili ya support, na itakuwa ni baraka kubwa sana, na tutapokea na tutaweza kufanya mambo mengine makubwa na vipindi vingine. Kuna wakati tunatamani kwenda sehemu nyingi, lakini kiasi kidogo ama fedha inatupiga chenga, kwa hiyo tunashindwa Kuyafikia maeneo ambayo yana shuhuda, pengine tunachelewa na pengine tunashindwa kabisa kwenda na kujikuta tunavuta muda mwingine, lakini kwa sapoti yako basi tunakwenda na tunafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na katika hizi namba zote ambazo nimekutajia, majina ni Jacktan Arbogast Msafiri. Utaweka kule muamala wako na majina yatasomeka hivyo. Lakini jambo la jingine ambalo tumelifanya, jambo la nne kwa mwezi March, ni kwamba tumeweza kuwa na vipindi vipya vya ushuhuda pamoja na matukio ambavyo umeweza kuviona. Vipindi vipya, kuna shuhuda nyingi ambazo umeweza kuziona na ni shuhuda nzuri ambazo zimekujenga na zimeweza kukupa mwanga na umeweza kuona, lakini pia pamoja na vipindi ambavyo umeweza kuviona, vipindi vipya. Kuna kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Dr. Josephat Robert Magumba anakieleza kwa habari ya wale wasoma Biblia, ama wewe ambaye unatamani kuijua Biblia, basi kipindi hicho kipo na utakuwa ukipata mwanga, Biblia ni nini, imeandikwa na kina nani, iko vipi, iliandikwa katika mazingira gani, unapopata vitabu vilikuwa katika muktadha gani, na mambo mengine mengi sana kuhusiana na Biblia. Najitahidi sana kulisoma neno ili usiumbishwe na elimu, upepo wa elimu inayokuja. Hii dunia imekuwa na watu wengi wana mafunuo mengi, mengine ni ya ajabu kabisa yasiyofaa. Lakini kwa nini watu wanapotoshwa? Kwa sababu hawalijui neno, kutokuijua Biblia. Sasa kuijua Biblia ni kuisoma na kuelewa kile kilichopo ndani. Kwa hiyo tuna vipindi hivyo ambavyo umeviona kwa mwezi huu wa nne, lakini pia shuhuda umeweza kuziona. Jacktan Msafiri umeona hapa kwa ajili ya shuhuda na mambo mengi ambayo umeweza kuyaona katika mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi wa tatu, na yataendelea kwa huu mwezi wa nne ambao tunauanza. Kingine ambacho tumekifanya katika mwezi March ni wiki iliyopita kabla ya kumaliza mwezi March, umeweza kupata kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kule Kagera, mkoa wa Kagera nchini Tanzania, na Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Uliweza kusikia kile ambacho kilikuwa kikiendelea kule na ilikuwa ni baraka kubwa sana, na hivyo ndio vitu ambavyo March tumeweza kuviweka kwako kama mfuatiliaji wa Promover TV. Imekuwa ni baraka kubwa, lakini tu ni kusihi hapa kwamba endelea sana share, weka kwa mwingine, mpe mwingine, sambaza kwa mwingine, sambaza. Unavyosambaza watu wanapata kujua neno, unaposambaza watu wanajua shuhuda, wengine wanafunguliwa akili. Una group, share mle ndani, waambie jamani, fuatilia Promover, waweze kuendelea kupata kile ambacho Mungu amekiachilia ndani ya watumishi wa Mungu kupitia Promover TV, na itakuwa ni jambo kubwa na la baraka kubwa sana. Unapopata notification pale, ile taarifa inapokuja kwenye simu yako, ukaona ni live, ukaona ni ushuhuda, ukaona ni jambo lolote kutoka Promover TV, sambaza kwa wengine, washirikishe, jamani, karibuni kwa ajili ya kutazama Promover. Wewe utakuwa ni balozi mzuri sana kwa ajili yetu, na Mungu akubariki katika hilo. Jambo la mwisho ambalo tuliangazie ni kwa mwezi huu, mwezi wa nne sasa, tutakuwa na mambo mengi ambayo tunayatarajia kuyafanya kama Promover TV. Tutarajie kitu cha kwanza ambacho leo si rasmi sana, lakini kwa mwanga ambao nakupa, tunatarajia kuanza kuzungumzia mkutano wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela. Ni mkutano ambao utakuwa ni mkubwa katika jiji la Mwanza kwa mwaka 2025. Ni lini na ni wapi tutakwambia, lakini mkutano huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2025 katika jiji la Mwanza. Kamati zimeshaanza kukaa, kuna mambo ambayo yanaendelea kupangwa, mambo ya vibali, mambo ya maombi na mambo mengine. Katika mwezi huu tutakuwa tunakwambia ni makundi gani yanaanza maombi, Ni kundi lipi lipo kwenye maombi, kundi gani lipo kwenye kamati, wapi ambapo tumekwama kwa ajili ya kuandaa mkutano. Itakuwa ni jambo kubwa la baraka sana. Na mkutano huu umeandaliwa na kamati ya maandalizi ambayo ni kanisa la TGN Mwanza pamoja na Promover TV na baadhi ya watu ambao ni watumishi wa Mungu kutokea hapa Mwanza na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo jiandae kuweza kupata sasa mfululizo wa taarifa na nini cha kufanya katika mkutano huu mkubwa wa mwezi Julai 2025, mkutano wa mtumishi wa Mungu Mieli Katekela. Lakini pia katika mwezi huu wa 4 tutakuwa na ziara katika mikoa miwili mpaka sasa ambayo tumeshaweka mikakati ya kutosha. Mkoa wa kwanza utakuwa ni mkoa wa Tabora katika nchi ya Tanzania, lakini mkoa wa pili ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa watu walioko Tabora kwa sasa, kama unatazama Promover TV, jiandae. Wewe una shuhuda, kuna kanisa ambalo tutaenda, wewe weka tu tayari, tuambie jamani, mimi niko mkoa wa Tabora, niko sehemu fulani, tuanze kupata taarifa mapema. Tutakuwa mkoa wa Tabora ndani ya mwezi huu wa 4 na mkoa wa Dar es Salaam ndani ya mwezi huu wa 4. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo, kama una ushuhuda, una wito, kwamba watu wajue wito wako ulivyoitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, una neno la siku, una ushuhuda, una jambo ambalo unataka kushare na sisi, kujenga makanisa, vyote hivi wakazi wa mkoa wa Tabora pamoja na Dar es Salaam, basi hii ni fursa yako ya kuweza kutupigia nambari zetu na kutuambia jamani, mimi niko tayari kwa ajili ya kile ambacho Bwana ameniambia niweze kufanya. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi vipya vya ushuhuda na mambo ambayo nimeyataja humo. Lakini pia bado tunaendelea na mwezi wa 4 hapa tutakuwa na maandalizi ya vipindi vipya. Kipindi cha maombi kiko mbioni kuanza, lakini pia tutakuwa na vipindi vipya vya mijadala, matukio, vipindi vya misaada. Na vipindi hivi, kipindi cha msaada, katika ripoti yetu sisi kama Promover TV tuliweza kubaini kwa kina, tuliweza kubaini kuna baadhi ya watu ambao wapo wanapitia nyakati ngumu na mazingira magumu sana, hasa katika swala la kiafya, kiuchumi, kijamii, wanapitia mambo magumu sana. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu za kuweza kuandaa vipindi hivi na namna ya kuweza kuwapatia msaada wa kiafya kwa maana ya matibabu, msaada wa kifedha kwa maana ya mtu anaweza kuwa katika kipindi kigumu na uchumi wake kuharibika, namna gani ya elimu apatiwe na vitu kadha wa kadha tutaweza kuvilenga. Kwa hiyo itategemeana na vipindi gani vitakavyoanza katika misaada, aidha ya kiafya ama kingine, kuwa tayari kuweza kutupokea, na itakuwa ni jambo kubwa na la baraka kubwa sana. Endelea kuifuatilia Promover TV ndani ya mwezi huu wa 4 ambao tumeuanza. Kutakuwa na mambo mengi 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 sana ambayo tutaweza kuyawasilisha kwako, lakini ni kuombe tu kwamba kuwa mwanafamilia ya Promover TV, hilo ni jambo kubwa na la baraka. Lakini jambo la pili na la msingi sana, to support, endelea kuweka mkono wako wa shirika katika Promover TV kutuwezesha, itakuwa ni jambo kubwa na la baraka sana. Hii ni ripoti na salamu za Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni David Robert. Umebarikiwa.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga Makanisa na Promover. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogast Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.